Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewahukumu kifungo cha miezi 6 jela au kulipa faini ya shilingi 40,000 kwa kila mmoja, jumla ya Watanzania 64 waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya jinai namba 3132 mkwaju 2024 ya kuondoka nchini kwenda Afrika Kusini bila kufuata taratibu za uhamiaji.
Ndio. Ndio. Kusini.
Bwana, baada ya hukumu hii walishangilia sana, walifurahi mno.
Watu oyo, watu washangilia. Unaambiwa jamaa hawakuamini kama
Mikumi 14. Hiyo hata ukitoka nje tu ukimtafuta muuza madafu pale bwana, mimi lazima 10 14 hapo nakupa, unarudi ndani, unalipa, unaondoka zako mjomba.
waliposikia tu 40,000 wakaanza kushangilia, na watu wengi wakawa wanajiuliza imekuwaje ushangilio.
Hukumu hiyo imetolewa jana Jumatano Novemba 6 na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Beda Nyaki baada ya washtakiwa kukiri kosa lao na mahakama kuwatia hatiani kwa kosa hilo. Waliohukumiwa adhabu ni Abdalla Ramadhani, Abduli Rajabu, Abdurahmani Mtimbe, Abduli Lusambi, Abubakari Kitemba, Ali Mraduka, Adamu Mkumba, Akida Ali, Ali Ali na wenzao wengine 54.
Bana jamaa alikuwa ashapiga tayari kipara, kwa tayari kwa ajili ya kuanza kutumikia adhabu
Kwa hiyo jela ama shilingi 40,000 faini au miezi 6.
40,000 au miezi 6. Sasa
Wadau wakapiga makofi wakashangilia kwamba jamani,
watu walikuwa wanashangaa, vipi mbona watu wanashangilia na kuaje?
mambo hayo
Ndugu yangu, kuna hukumu nyingine zikitoka hivi wewe mwenyewe unamshukuru Mungu.
40,000.
Yaani hukumu umetoka wewe mwenyewe unamshukuru Mungu. Asante Mungu kwa sababu kuna kile ambacho anyway, lakini jamaa walikuwa wanataka kwenda zao Afrika Kusini kinyume na taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa, na ukiwatazama sasa kama wamenyakwa bana, kufikishwa mahakamani unakutana nayo hiyo.
Wazamiaji tunawaita wazamiaji. Kwa hiyo ndo hukumu yake ukitaka kuzamia sehemu.
So simple, inategemea sasa.
40,000 hata nauli ya kwenda Afrika Kusini si
Sino inategemea, ukiangalia ujue sheria za uhamiaji ziko nyingi nyingi. Jana mwenyewe nikajiuliza bwana, nimpigie jamaa yangu hapa, mbona sielewi.
40,000.
Lakini sasa ni ukiona hivyo ni sheria. Mambo ya kisheria hayo, si tuache mahakama walichokiamua.
Ni sheria, mahakama imeamua.
Bila shaka ameenda mule.
Kushangilia kwao ndo mimi ndo kumewafanya watu wengi waseme jamani, mbona wamefurahi?
Watu wengi watu wengi sana
Walikuwa wakitarajia makubwa. Unajua shaka kusema unatarajia upigwe faini kubwa alafu
na ukitazama yenyewe jamaa mimi sikuwepo, lakini
kuna faini nyingine kwenye sheria za Bongo hapo. Kuna faini sehemu mpaka buku. Kwenye sheria za Bongo hizi kuna kosa mpaka buku faini.
Bana mjomba bana.
Nakwambia, soma sheria, mtafute wanasheria muulize.
Kweli?
Hiyo sheria faini buku.
Acha bana.
Ala.
Ndo hii sije kama ile ya nini ile ya jamaa sijui.
Fungo miezi miwili ama faini.